Leo katika The History nakuletea maajabu na mafumbo katika bahari. Mimi naitwa Tyson Badness. Wanasayansi wawili na rubani wao waliingia ndani ya bahari ya Pacific karibu na pwani ya Ecuador wakiwa ndani ya chombo kidogo cha kuzamia baharini kinachoitwa Alvin. Walikuwa wakielekea wapi? Mahali panapoitwa bonde la ufa la Galapagos. Chombo cha Alvin chenye taa zenye mwanga mkali, kamera na vifaa kadhaa vya kisayansi kilijitosa chini katika kina cha mita 2800 baharini katika giza titi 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 ambalo halijawahi kuonwa na wanadamu. Je, umewahi kujiuliza ni nini kilichofichwa milimani, makorongoni na kwenye mabonde yaliyo chini ya vilindi vyenye giza vya bahari zote ulimwenguni? Ikiwa ndivyo, basi utafurahi kusoma kuhusu ugunduzi ulioanza mwaka 1977 wakati chombo cha Alvin kilipojitosa baharini kwa mara ya kwanza. Kama ilivyotajwa hapo awali, yamkini utashangazwa na mambo walioyaona waliokuwa chomboni. Hata kwa wanasayansi mahiri sana, ilikuwa ni kama kugundua uhai katika sayari nyingine. Kusudi la safari chombo cha Alvin ilikuwa kutafuta chemichemi za maji moto, chemichemi zilizo chini ya bahari zinazomimina michirizi ya maji moto baharini. Bonde la ufa la Galapagos ilifaa kwa sababu ni sehemu ya bonde lililo baharini lenye utendaji mkubwa wa volkano ambalo limezingirwa na safu tatu za milima inayozunguka ulimwenguni pote, iliyoitwa safu ya milima iliyo katikati ya bahari. Safu hiyo ndefu ya ajabu yenye urefu wa mraro wa zaidi ya kilomita 65,000 hujipinda pinda na kuzunguka duniani kote kama mshono ulio kwenye mpira wa tenis. Kama haingefunikwa na bahari, mara moja ingekuwa sehemu kubwa zaidi katika uso wa dunia, ikisambaa kwenye eneo lililozidi eneo lililofunikwa na safu zote kubwa za milima duniani. Anaandika John Erickson katika kitabu chake kiitwacho Marine Geology. Sehemu zenye kutokeza hasa safu ya milima iliyo katikati ya bahari ni kwamba kwa kweli ni safu mbili za milima zilizo sambamba na zenye kimo cha mita 3,000 kutoka kwenye safu ya bahari. Kati ya safu hizo kuna nyufa kubwa zaidi duniani, makorongo yenye upana wa kilomita zipatazo 20 na kina cha kilomita 6 zenye kina ambacho ni mara nne zaidi ya kina cha kile korongo la Amerika ya Kaskazini. Milipuko mikali ya volkano hutukia chini chini ya nyufa hizo zilizo bondeni. Wanasayansi waliochunguza kwa mara ya kwanza katikati ya bahari ya Atlantika vifaa walivyofunua milipuko ya volkano, hata ilionekana ni kana kwamba sehemu ya ndani ya dunia ilikuwa itoke nje, alisema Erickson. Baada ya kushuka kwa muda wa dakika 90, chombo cha Alvin kilianza kwenda sambamba na sakafu ya bahari. Kisha wanasayansi waliokuwemo wakawasha taa. Inaeleweka ni kwa nini walidhani kwamba walikuwa katika sayari nyingine. Taa zao zilimulika matundu kadhaa yenye maji moto yanayomeremeta kwenye sakafu ya bahari, ambako kwa kawaida maji hukaribia kuwa barafu. Karibu na matundu ya jambo lenye kustajabisha, jamii nzima, viumbe ambao hawakuwahi kujulikana awali waliibuka. Miaka miwili baadaye, watafiti waliokuwa katika Alvin waligundua matundu yenye maji moto kupindukia yaliyoitwa smokers katika safu ya milima ya Pacific Mashariki karibu na pwani ya Mexico.